Naam, gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na mwanae wameonekana ku enjoy life, na pia inawezekana kabisa kwamba wanajiandaa kumpokea Simba. Tunakumbuka kwamba Simba alikuwa pamoja na Zari the Boss Lady pale SA South Africa, na tunaona walikuwa na have fun. Tunaona alikuwa pamoja na watoto wake, nazungumzia watoto wa Zari wote wale Tiffah na Nillan. Lakini sasa hivi tunaambiwa kwamba Tanasha na furaha iliyoje. Mimi nimeangalia katika Insta story ya Tanasha na nimeona kabisa kwamba Tanasha kuna jambo ambalo ni kama anajaribu kuwasanua watu. Labda pengine labda hujapata update, pengine ni kwamba Tanasha anajaribu kuwafungua watu, na unajua kabisa Tanasha ni mtu wa mafumbo sana. Kutokana na jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda, ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba hatimaye ameonekana kumuonyesha Naseeb Junior. NJ bwana ni mtoto wa Simba, ni damu kabisa ya Diamond Platnumz. Tunaona kwa pamoja na mama yake, tumeona kwamba life sasa hivi imeonekana kuwa so good, na pia kingine ni kwamba mama yake mzazi, mama yake Naseeb Junior, anazungumzia Tanasha Donna Oketch, ameonekana kuwa na furaha yeye pamoja na mwanae, na inaonekana sasa hivi video zinazidi kufululiza. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, kwa namna moja ama nyingine kuna jambo ambalo linaonekana kuja kutokea, na itakuwa ni jambo zuri kwa sababu tunaona familia nzima kwa namna moja ama nyingine tunaona shughuli ya Mlimani City tayari ishaisha. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni trend tu za watoto. Tunaambiwa kwamba kwa kuwa Diamond sasa hivi Zuchu, habari ya Zuchu tayari imeishia pale. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni Mama Dangote sasa pamoja na Simba kuhamia kwenye kiki za watoto. Hii unaionaje? Hii inamaanisha kwamba Simba kama Simba pamoja na mama yake Mama Dangote, upendo wao wote. Kutokana na hata Mama Dangote tunaona alikuwa anapost hata video za Zuchu pamoja na Simba. Hii ilikuwa inaashiria pengine labda kuna jambo ambalo liko kati yao. Lakini sasa unaambiwa kwamba Mama Dangote wala hampendi Zuchu. Yaani yeye wala hataki kumsikia Zuchu kwa sababu Zuchu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ni msanii kama wasanii wengine kama kina Lavalava, Mbosso, Rayvanny, hao wote ni wafanyakazi pale wa nyumbani kabisa. Sasa tunaona kabisa kwamba endapo angeingia katika relationship, mahusiano pamoja na Simba, japo ingeleta shida kidogo, na mwisho wa siku angepigwa matukio alafu akaachwa pembeni, kwa sababu Diamond sio muoaji. Sasa basi Tanasha pamoja na Naseeb Junior, unajua wanakuambia siku zote wakati wa Mungu ukifika hakuna anaweza kuzuia. Ndivyo ilivyo kwa Tanasha Donna Oketch sasa hivi, kwa sababu tunaona kwa upande wa Zari the Boss Lady, ni kwamba Zari kama Zari ni kwamba tayari ashajipalia makaa tayari kwa kuweza kufanya mambo yake mengine, maana yake tayari ameshajitengenezea njia yake mwenyewe, maana yake ametengeneza maisha yake mengine. Kwa hiyo sasa Diamond hawezi at the same time akatoka kwa Zari alafu kwa muda huo tena akaenda kwa Tanasha. Ni jambo ambalo ni gumu sana kuliona na haijawahi kutokea hata siku moja. Simba katoka kwa bibi mama huyu alafu mwisho wa siku akaja akaenda kwa huyu. Labda siku ile alipofanya aliweza kumuita Zari, na baada ya kumuita Zari tukaona akamuita Tanasha. Alivyomuita Tanasha baadaye akamuita Hamisa Mobetto, japo Hamisa Mobetto hakutaka mambo ya kamera aonekane na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona hawa wote wana heshima kubwa sana kwenye familia ya Diamond. Lakini sasa hivi tunaona kutokana na muda mrefu sana Diamond kutoenda kule Kenya kuangalia familia yake, tunaambiwa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na NJ ni kwamba wako tayari kuweza kumpokea Simba, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba wanajiandaa, au sio bwana, kuweza kuwa pamoja, au sio, na mambo mengine yakaendelea kama kawaida, tofauti zinawekwa pembeni, na mwisho wa siku mambo yatakuwa safi kabisa. Kutokana na Diamond Platnumz kugombana na Tanasha, jambo hili limefanya mambo mengi kutofanyika. Hata Mama Dangote yeye mwenyewe tunaona inakuwa ni ngumu hata kuongea na mjukuu. Tunaona anaposti picha za zamani, kitu ambacho ni embarrassment, au sio? Ni kitu cha aibu na kinamfanya hata Diamond mwenyewe ajisikie vibaya, kwa sababu kila mtu anamkomoa mwenzake kwa namna yake mwenyewe, au sio? Kwa hiyo sasa unaambiwa kwamba Simba yeye mwenyewe ni kwamba Tayari kule na Tanasha washa solve kwa sababu hakuna baby mama ambaye sasa hivi Diamond. Unajua sasa hivi Diamond yuko karibu sana na watoto. Kwa hiyo anasema kwamba anajiandaa kuweza kuweka investment za watoto. Kwa hiyo pia tunaona kabisa kwamba Simba pamoja na Tanasha wako katika good terms kwa kipindi hiki, ndivyo inavyosemekana, kwa sababu tunaona hata Mama Dangote anazidi kumposti Naseeb Junior. Hii inaashiria pengine kuna upendo kati ya mwanae pamoja na Tanasha, na hata siku moja hutoona Diamond akiposti picha ya mtoto kama Diamond hana maelewano mazuri na huyu baby mama, au sio? Kwa mfano Zari tunaona kidogo ilikuwa ni shida kidogo kipindi kile. Zari ilikuwa walikuwa na ugomvi na Simba, lakini mambo yalivyokuwa yamekaa vizuri, basi Diamond akaweza kuweza kwenda kule South Africa, akaweza kuwa pamoja na Zari the Boss Lady, wakaweza kuwa pamoja na wakaweza kupiga picha, wakaenda kwenye shopping, nani wakaenda supermarket kufanya shopping. Tunaona watoto wamenunuliwa midoli, wamenunuliwa magari na vitu kama hivyo. Tunaona Zari amechukua mpunga wa kutosha. Hiyo yote ni upendo wa dhati kwa familia yake hiyo. Lakini sasa endapo kwa sasa hivi tunaona Zari tayari ashachomoa betri. Kwa maana yake ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba anajiandaa sasa kuweza amejiandaa kabisa kuelekea kule nchini Kenya, na inawezekana kabisa sasa hivi inaonekana kuswitch tu, ana switch off kwa Zari na sasa hivi ana turn on kwa Tanasha Donna Oketch, na ndivyo inavyoonekana kwa sababu tunaona sasa hivi bibi yuko vizuri kabisa, babu Uncle Shamte yuko katika good time pamoja na NJ, lakini pia tunaona Tanasha Donna Oketch naye pia anakuwa huru sasa hivi kuposti picha za mtoto. Hii inaashiria kabisa kwamba kila kitu kimeisha, na inawezekana pengine Tanasha Zari pengine labda ameshtukia mchezo na kuona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba yani amegundua kwamba pengine Diamond kuna jambo ambalo anataka kulifanya. Labda pengine amerudia na Tanasha, pengine huwezi jua kudukuana kwenye simu kupo. Kwa hiyo kama kufahamu vitu kama hivyo, ndio maana Zari ameamua kuweza kufanya mambo yake mengine kabisa na kuto jihusisha kabisa na familia hiyo. Ni kama ameichoka, lakini sasa mwisho wa siku, end of the day, atamisi, na kimisi bwana, tunavyomjua Zari lazima kidogo atazungumza kitu, na ndio baby mama ambaye anayeongoza kusupport kazi nyingi sana za Diamond. Napenda kwa sana kumtaja Zari kwa sababu ni mwanamke ambaye anaheshimika sana pale Wasafi, kwa sababu ameweza kumbadilisha Simba na kutoka kuwa Nasibu na kuwa Simba, au sio? Kwa hiyo tunaona sasa hivi ni kama mambo yamekuwa ovyo na Tanasha pamoja na mwanae Naseeb Junior na wenyewe pia waweze kupata hiyo baraka kidogo ya Diamond Platnumz, pengine akiweza kutua pale inaweza kuleta kidogo kitu kizuri, na mwisho wa siku Diamond anaweza kufanya kitu kikubwa. Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Dondosha maoni yako, lakini kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.